Sakata la Feisal Salum ama Fei Toto na klabu ya Yanga limemuibua kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Ally Mayai, na ameamua kuwashauri wachezaji wa Kitanzania kuwa na mameneja ambao watawasimamia mambo yao ikiwemo swala la mikataba. Hatua hii inakuja mara baada ya Feisal Salum pamoja na klabu ya Yanga kuwa na mgogoro wa kimkataba uliomalizwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa kudai kuwa mchezaji huyo ni mwajiriwa wa Yanga. Kiungo huyo alivunja mkataba wake na klabu ya Yanga ili kuwa huru kujiunga na timu nyingine, huku akiweka kitita cha shilingi milioni 112 katika akaunti ya Yanga. Akizungumza ishu ya Fei Toto, kaimu mkurugenzi huyo amesema kuwa serikali ni wazazi na wanaomba jambo hilo limalizwe ili mchezaji huyo aweze kucheza. Hapa namnukuu: "Wote ni wadau wa michezo, tunataka mafanikio, kwa hiyo tunaomba masuala haya yamalizwe, pande zote mbili ziwe zimekubaliana, kwa sababu sisi serikali ni wazazi, tunataka mafanikio ya wote. Kikubwa ni kuangalia kasoro kama hizi zisitokee tena, ili kuhakikisha pande zote mbili zimefanikiwa. Wakifanikiwa wao, ndio serikali imefanikiwa," amesema kaimu mkurugenzi huyo Ally Mayai. Itakumbukwa mpaka hivi sasa Feisal Salum bado haijawa wazi hasa anakwenda timu gani, hatma yake ni nini. Sisi bado pia tunafuatilia.